Taala. Aya hii ni aya ya msiba, na msiba ni mzito kiasi uwezo wa kuelezea ni mgumu sana, tumeathirika sana. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi, hawi muumini mja mpaka aamini qadar, khairi yake na shari yake. Wa hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu wa ma akhta'a lam yakun liyusibahu, na mpaka ajue kwamba lenye kumpata halikuwa ni lenye kumkosa na lenye kumkosa halikuwa ni lenye kumpata. Huo ni mtihani mkubwa umetokea, na ndiyo dunia. Dunia mitihani yake ni mingi na furaha zake ni nyingi. Shamsu dunya, al-Imam Shafi'i asema mihanu zamani kathiratun la tanqawi wa sururuhu yatika kal a'yad, mitihani ya zama ni mingi sana, haimaliziki Sheikh, lakini furaha zake nazo ni nyingi vile vile, zinakuja kama vile Idi. Tumefiwa na mzee wetu, pambo la hadhara zetu, mzee alikuwa laini mwepesi kubwa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahali pema peponi na amuondoshee kila kungwao zake. Na jingine, wale walioguswa namba moja, tuna wanasihi wawe na subra, kama ustadhi wetu ndugu yangu Ustadh Alwalidi, na mnasihi awe na subra, kwa sababu Imam Ali bin Abi Talib asema innal karima idha nabathu naibatun lam yabdu minhu fi ala illatihi alhala'u, hakika mtu mtukufu ukimpata msiba basi havidhihiri katika zile asbabu zake anazozielezea na maelezo yake malalamiko, hawezi kulalamika. Tuna imani Sheikh Walidi ni mtukufu, yote yatakayotokea kwake hatalalamika, na kubwa analotakiwa ni subra. Wale wanachuoni wa Kiturki kuna methali yao moja wanasema, as-sabru miftahul janna, subra ndio ufunguo wa pepo. Na mmoja katika wanachuoni wa ulimwengu asema as-sabru zahratun la tambutu fi kulli alhadaik, subra ni ua halioti katika kila bustani. Si bustani zote zinazoota ua la subra, si kila mtu ana subra. Mtu anaweza akapata tatizo basi ikawa ni sababu ya mfarakano. Hili ni jambo kubwa, ni mtingishiko mkubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu yasitokee mabaya, watu waelewane, wawe kitu kimoja, wapendane, na Sheikh Walidi ashike bendera ya babake, sisi tumfuate, kusiwe na matatizo ya aina yote. Baada ya kusema hayo, tunamwombea mzee wetu kila la kheri, tunamwombea mzee wetu akae katika pepo ya Firdaus. Makubwa aliyofanya mema mazuri yameonekana, na Mwenyezi Mungu ayathibitishe, na kama kuna kungwao zozote alizoteleza mzee wetu, Mwenyezi Mungu amuondolee. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.